Kumbe Mungu ni kweli. Nishasimuliaga, naingia kanisani, tunaabudu, namwambia Mungu, kama kweli mimi ni mtumishi wako, kama kweli mimi ni nabii na umeniita niwe mtumishi wako, niko kanisani hapa. Naomba wakati ibada inaendelea, upande huu adondoke, upande huu adondoke, upande wao wadondoke, upande huu adondoke. Nibaki peke yangu nimesimama. Hii ni ishara kwamba Mungu ameniita kama nabii. Niko kanisani na mwabudu Mungu, sina wala lile. Nashangaa tu nikinyanyua mikono namna hii, nashangaa tu watu wanadondoka huko, watu wanadondoka huko, watu wanadondoka huko, watu wanadondoka huko. Naingiwa na hofu, naogopa. Kumbe Mungu ni halisi kiasi hiki. We, umeelewa? Kwa shauku yangu kwa Mungu ikaongezeka, nikazidi kumpenda Mungu sana. Siku moja nikakutana na andiko kwenye kitabu cha Mithali, anasema kuna mipango mingi kwenye moyo wa mwanadamu, ila ni kusudi la Mungu ndilo litakalosimama. Nikasema ina maana gani? Roho Mungu ananifundisha vitu vyote mimi ninavyokufundisha hapa, sijafundishwa mimi. Sina mtu naenda kukaa chini yake eti mtumishi wa Mungu nifundishe neno la Mungu. Sina, ni Roho wa Mungu ananifundisha mimi. Unaelewa? Unaelewa? Sasa hebu waza na wewe ukitengeneza mazingira ya kufundishwa na Roho wa Mungu, utakuwa mtamu katika Mungu kiasi gani? Utakuwa mzuri katika Mungu kiasi gani? So akaniambia maana yake ni nini? Unaweza ukawa unapanga kuwa mwalimu, unaweza ukawa unapanga kuwa mkulima, unaweza ukawa unapanga kuwa engineer, unaweza ukawa unapanga mipango mikubwa, lakini kama unayo ajenda ya Mungu ndani yako, halitasimama la kwako lolote. Mungu atapiga vita unachokifanya mpaka urudi kwenye nafasi ambayo Mungu amekuitia. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kuna watu ambao biashara haziendi, sio kwa sababu biashara haziendi, wana mzigo, wanayo ajenda ya Mungu ndani yao, wana utumishi Mungu amewapa, wameubeba, lakini hawautendei kazi. Kwa Mungu anajua nikimpiga kwenye biashara yake sitakufa, atanirudia mimi, akiniita, akirudia mimi namwambia kafanye kazi yangu. Ukiweza kufanya kazi ya Mungu unabarikiwa. Hujai kuona mtu anahangaika kwenye kilimo, anahangaika kwenye hiki, anahangaika kwenye hiki, inashindikana. Siku anaanza tu biashara fulani ametoka. Kwa nini? Kule ndiko ambako alikuwa ametakiwa kufanya muda mrefu, ila alichelewa kupata taarifa. Haleluya. So baada ya pale nikaanza kumtafuta Mungu. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Pastor Edmund, wengine wanamfahamu. Siku moja akaniambia, Dennis, nikutaka nikutambulishe mtumishi wa Mungu mmoja ujifunze chini yake. Akanitambulisha mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Prophet Uebert Angel. Akaniambia mfuatilie huyu jamaa, huyu jamaa ana Mungu. Jamaa akanifundisha vitu vya ajabu. Unaombea vitu vinapokea nguvu, nampa mtu anapona. Yaani maana jamaa anaombea begi yako, anachukua tu begi yako, anaiombea begi yako, anakupa begi yako mwenyewe unashindwa kuishika, inakuwa ni nzito, unashindwa kunyanyua. Jamaa anachukua tu kitambaa chako cha kwako, anakichukua, anasema tu, Father, in the name of Jesus, fill this leso with anointing. Anakurudishia. Maana yake kijaze kitambaa na nguvu zako, anakurudishia kitambaa chako chenyewe, ambao kitambaa chako mwenyewe ambacho umekuja nacho unashindwa kukibeba. Kwa sababu gani? Kimebeba nini? Nguvu za Mungu. Jamaa anatembea namna hii, anatembea namna hii, anatembea, mnamfuata nyuma, akigeuka hivi, akiangalia namna hii, wote hamna anayesimama, mnapigwa na nguvu za Mungu. Jamaa akaniongezea shauku ya kumpenda Mungu. Ndipo nikaamua kuacha kazi kipindi fulani, nikapanda mlimani huko kwa mkuu wa mkoa huko juu, anapita Bat Camp. Nikaweka camp huko, nikamtafuta Mungu. Nikakaa huko namtafuta Mungu, naambia Mungu nisemeshe, niambie Mungu sauti yako, nataka kusikia sauti yako. Nikamuuliza Mungu maswali magumu sana. Ina maana Mungu wewe unasikia tu kwenye Biblia tu, kwa hiyo nisipoelewa kwenye Biblia siwezi kukusikia. Maana yake Biblia leo zikiwa hazipo, Mungu hautaongea na mimi. Hivyo ndio hiyo shauku uliyokuwa nayo. Imagine kipindi hicho vijana wanahangaika kutafuta pesa, vijana wanahangaika kutafuta maisha. Mimi niko mlimani huko nimejitenga, namtafuta nani? Bwana. Unaelewa hiyo shauku uliyokuwa nayo? Niko namwambia Mungu sema na mimi. Ghafla sina hilo la lile, sijui chochote. Nasikia sauti inanong'oneza taratibu inaniambia, wewe ni mwanangu. Kumbuka hiyo ni mara yangu ya pili namsikia Yesu anazungumza. Mara ya kwanza amezungumza na mimi nikiwa form 2 shambani ambako babangu alinipeleka akanitelekeza huko. Nikaisikia sauti ya kwanza, nishawasimuliaga. Safari ya pili niko mlimani, akaniambia wewe ni mwanangu na nitakufundisha namna ya kunitumikia. Nikarudi siku ya tatu. Na picha mpaka leo nazo, na huko narudi nimeng'atwa na mambu huku na huku. Msione watu wako hivi leo mkasema tumetokea tu. No, we have a history. Nikikuonyesha picha zangu zingine utachoka. Nimeng'atwa na mambo, niko mlimani huko, hamna nita, hamna chochote. Hamna chakula, hamna chochote. Unakaa huko mlimani unaoga maji ya baridi kweli kweli mlimani. Lakini nilichoenda kuomba kule, sio Bwana naomba unipe gari, Bwana naomba unipe nyumba. No, Baba, tokea kwenye maisha yangu, weka maisha yangu thamani, tembea na mimi ye Bwana, jaa ndani yangu ye Bwana, watu wakiniona wakuone wewe ye Bwana. Haleluya. Siku nyingine nimerudi zangu kutoka mlimani, kulikuwa na watu ambao walikuwa wanaletea vyakula kwenye mahotpot. Ya haya ya plastiki haya. Sio mahotpot, ndio manini haya? Ma container, yes. Siku moja dada mmoja ameenda kunichukulia chakula. Yaani story nyingi nataka kufupisha. Kuna somo zuri nataka nikuletee, kwa kujengea msingi. Ameenda kuchukua chakula, ameniletea. Akakiweka kile chakula pale ndani kwangu.
Alivyoona nachelewa mezani, ambako kwenye meza kuna Biblia yangu, kuna notebook yangu, kuna kompyuta. Alivyoona nachelewa akaamua kukichukua akakitunza ili vijana wa hovyo wasije wakaki, kwa sababu ilikuwa ni hostel. So unajua hostel mnaingiliana na wanafunzi wengi. So amekiweka pale mezani kwangu, mimi sipo. Kaenda kukichukua chakula changu, kaenda vizuri, kaenda vizuri. Aliposhika kile chakula akapigwa power, akapigwa na nguvu za Mungu, akatetemeka, akakiacha, akakimbia. Akawaambia watu yule albino ni Freemason, walikuwa wanaita albino. Yule albino ni Freemason. Yaani chakula nimekinunua mimi mwenyewe, nimekiweka mimi mwenyewe. Eti naenda kukichukua sahihi na rushwa. Hapa nipo sina hata nguvu, nimepigwa na shoti. Jamaa mmoja anaitwa Gerard akasema siamini, twende. Jamaa akaenda pale. Alipofika pale akafanya hivi. Kabaki hapo hapo. Hajakichukua kile chakula, kabaki hapo hapo. Mpaka yule dada ambaye amemleta ndo akamwambia, sikumbuki alimwambia, lakini kama kuna neno alimshtua, alimshtua hivi, jamaa akatoka, hakuongea. Jamaa alikaa kimya, hakuongea. Hivi namna hii, kimya tu namna hii. Anaulizwa vipi? Vipi? Kimya. Mimi nakuja zangu, aliposikia pikipiki nakuja zangu, ndio ananiambia mtumishi njoo. Wewe ni Freemason tulikuambia. Wewe ni Freemason, kwa nini haiwezekani eti chakula nimeleta mimi mwenyewe kama ulivyonipigia simu nikakuleta chakula? Eti nasema nikakutunzia wasije wakakila na rushwa na kila kitu. Mimi sijui vitu ni vigeni kwangu. Imagine nguvu ya Mungu ambayo nilikuwa nimeibeba. Sijui, siwezi kuelezea. Nikamwambia tupole, akanipa kile chakula, akamwambia nipe kile chakula. Nikamwambia sijakichukua, nimekiacha kule kule. Naenda nachukua kile chakula, wanachungulia hivi kwenye dirisha. Je, naye atarushwa? Nashika chakula hivi, hamna chochote. Unaelewa nguvu ya Mungu? Unaelewa nguvu ya Mungu vizuri? Okay. Kuna tabia ya kuibiana dawa ya meno, sijui nini na nini na nini na nini. Imagine nikiacha vitu vyangu hostel, watu wanaibiwa kompyuta, wanaibiwa simu, wanaibiwa sabuni, wanaibiwa nini. Mimi nikiacha, taarifa ziko hostel kwamba gusa vitu vya watu wengine, usiguse vitu vya mchungaji albino, kwa sababu ukigusa vitu vyake atajua, asipojua utapigwa na shoti. Heshima iliyoja kumbeba Mungu. Kwa hata nikiomba watu fulani, jamani naombeni mnifulie, wananiambia tunaomba ututolee nguo. Mimi nilikuwa mtumishi, kwa hiyo nilikuwa naheshimika, nilikuwa na watu wangu wa kanisani, nilikuwa na kanisa chuoni kwa sababu nilikuwa mwenyekiti wa Kasfeta. Yaani tunaomba ututolee nguo bana, tukienda kuzichukua wenyewe. Actually ni nguo. Mimi nilikuwa nasomea walimu, kwa hiyo tulikuwa tunavaa sare. Kwa hiyo ni sare tu. Naomba ututolee, maana tukienda kuchukua sisi wenyewe tunajua vinavyotokea kwa wenzetu. Unaweza kaelewa. Nakupa ushuhuda wa mwisho afu narudi kwenye point. Siku nyingine nikawa sina ada. Mwalimu mmoja, kuna chuo kinaitwa St. Joseph, mnakijua? Mpaka leo kipo pale. Waulize ni muulize ni bosi anajua vizuri. Nilikuwa sijalipa ada, akataka mdogo wake na mwenye chuo akataka kunifukuza. Maana pia nilikuwa waziri wa nidhamu chuoni. So akataka kunifukuza nisiingie kwenye mtihani. Mpaka kuna unatakiwa ulipe ada upewe kitu kinaitwa gate pass. Maana yake kibali cha kufanyia mtihani. Sasa mimi sijalipa ada, tunakaribia kwenye mtihani. So akaja jana yake akakuta tu kwenye ibada tunaabudu namna hii, watu wamejazana pale. Nikasema Baba, katika jina la Yesu, kama ule upepo uliovuma siku ya Pentekoste, na uomba na leo ukavume hapa Bwana. Kabla sijamaliza kuna upepo ulivuma pale, watu walipigwa chini, hamna kawaida. Yaani upako ulijaa kiasi kwamba hamna kawaida, watu walidondoka pale. Jamaa akaja na kipara chake hivi akaangalia, akakuta wadada wako chini hapo wamekula vumbi la kutosha. Jamaa akakasirika, kumbe alikuwa na mpenzi wake hapo ndani. Akaondoka. Alivyoondoka baadaye akaambia watu, huyu dogo anajikuta nani hapa ndani? Anajikuta nani? Yaani dogo anajikuta nani? Rais anaitwa Ima akamwambia, hujui shughuli yake yule dogo. Yule dogo akiamua umeme uje unakuja, akiamua umeme ukate unakata. Sisi tumeshuhudia haya, tumeyaona. Kwa sababu tulikuwa tunafanya birthday hapa, tulikuwa tunafanya birthday hapa. Kuna mabinti ambao wanasema kanisani kwake, wakawa wamekuja hapa wanacheza cheza hapa, akasema na nyie mliookoka mnafanya upumbavu. Baba, katika jina la Yesu naomba ukate umeme. Anasema hapo hapo umeme katika. Ni kweli? Jamaa akasema ni nyie, ni nyie haya mazingaombwe. Kwa hiyo akaja hosteli kukagua usafi na kila kitu, kwa sababu alikuwa waziri wa nidhamu na kila kitu. So akaja kukagua usafi hostel, akagundua mazingira yako vizuri. Sasa kumbuka mimi ni waziri wa nidhamu, kwa hiyo kuna watu wameambiwa wafanye usafi hawajafanya. Kwa hiyo nitakiwa nini, nimewaita na kuwasema, sikuwaita na kuwasema. Kwa hiyo nimekosea. Kwa hiyo alikuja pale akanikosa, akasema atanitambua kesho. Kwa hiyo akaambia watu, si nasema mnamuogopa, mimi nitawaonyesha. Akarudi chuo. Mimi sina wala lile siku ya mtihani imefika, naenda sasa kuomba jamani mimi sina hela ya mtihani, babangu hajanitumia, naomba nipe muda kidogo, babangu akinipa hela nitawaletea. Jamaa alivyoenda kumuona na mkuu, akaniambia muone fulani ambaye mwalimu ambaye alisema mimi nitawaonyesha. So nimeingia pale akanihoji vizuri, mtumishi, wanakuita mtumishi. Wasikia maneno ya kejeli. Mtumishi, wanakuita mtumishi. Mtumishi gani ambaye hujalipa ada zetu?
Unadhalisha tu dada wa watu na kulisha vumbi, tunafurahia kuona mapaja yao. Kama kweli una upako si ungeenda kuombea watu mahospitalini huko, si na nini? Yale maneno ya kejeli fulani pale. Akamaliza nikamwambia sawa, mimi nimekuja kuomba excuse kwamba nifanye mtihani tarehe fulani, baba yangu atanitumia hela ya mtihani, nitafanya hela ya ada. Akamwambia hamna hiyo. Wewe ukiona walimu wako hapa ni kwa sababu ya hizo ada zenu. Ukiona makaratasi haya ada zenu. Ukisema kama hujalipa ada unataka ufanye kwa ada ya nani? Hakuna kufanya mtihani. Jamaa namuomba vile, namuomba excuse. Jamaa akakataa. Unajua alichokifanya ni nini? Akasimama ili aondoke zake. Yaani aniache ofisini anikomoe. Kuna uchungu ulikuja huko ndani, nikasema Baba, nakupenda na unajua sio jukumu langu mimi kujilipia ada. Mungu haona namna yote kumuonyesha huyu mtu kama mimi ni nani. Niko hapo ofisini kwake na naumia huko ndani, naugulia huko ndani. Nilikuwa nawaza tu, hivi Mungu wangu haona namna yoyote ya kufanya kitu chochote hapa. Mungu huyu jamaa akajua kama mimi si mtu wa kawaida, mimi nina Mungu na kanipa kibali. Sasa mtu ameshatoka ofisini kwake, amekwambia anachotaka ni ada. Ameondoka. Wewe utabaki hapo ofisini? Lazima na utaondoka. Kwa hiyo ametangulia na mimi nafuata. Jamaa akaenda akafungua mlango, ulikuwa ni wa Alfad, ina matangazo ya chuo. Jamaa akafungua mlango, ile ameingia hivi anataka kukaa, akaruka akakimbia, akasema udogo mchawi, udogo mchawi, udogo mchawi. Farasi, farasi. Yaani gari imekuwa farasi. Imagine. Sio alisema farasi, sio alisema tembo. Kama sio farasi alisema tembo. Yaani gari yangu mwenyewe imekuwa tembo. Jamani hii si tembo, hii si tembo hii. Watu kwa wanamwambia tulikuambia, tulikuambia. Huyo anaitwa Mtishbi. Kuna jamaa anaitwa Mose, kuna jamaa anaitwa Salum. Wako mpaka hata hivi ninavyoongea wapo. Hata juzi kwenye unabii wa Mwinyi niliotoa, walinitafuta kaambia tushazoea mambo, yani weka huko ni kawaida. Jamaa akaruka pale moja kwa moja ofisini kwa mkuu wa chuo, akamwambia bwana wewe, huyu dogo sio mtu wa kawaida. Mkuu sijui alimwambia nini, nikaitwa. Kuitwa nikamwambia bwana, kuanzia leo tunavyoongea, ukitaka kwenda kuchukua spika zako kwa ajili ya injili hapa, tumia magari ya chuo. Imagine anayenipa ni Muislamu. Kwa hiyo ukitaka kuhubiri injili, kwenda kuchukua speaker FK, nilikuwa nachukulia FK kanisa la TAG kule FK. Chukua magari ya chuo, nenda kachukua speaker zako, lete hapa, hubiri injili, ukimaliza rudisha gari hapa. Na Mungu alivyo ajabu, walikuwa wanataka ni feli, ionekane mlokole amefanyaje? Amefeli. Nilikuwa naomba kila siku jioni na chumba changu maalum na darasa langu maalum la kuomba na watu wangu. Kwa hiyo akawa nasubiria ni feli. Matokeo yanatoka katika kozi zote, yani wanafunzi wa kozi zote, sio tu kozi yangu ya walimu, uhasibu, sio nini. Nikawa mwanafunzi niliyefaulu kwa viwango vya juu kuliko wanafunzi wote. Nikapewa 50,000 yangu. Haleluya. Haleluya. Kwa nini nakuambia hizi shuhuda? Nakuambia zikujengee shauku. Zikujengee shauku kwamba kumpenda Mungu au kumtumikia Mungu sio tu ile inaishia tu kwenye kuomba na kuvaa suti. No. Manake unatembea hivyo unajua, yupo Mungu ndani yangu, siwezi kuishiwa. Haleluya. Yuko Mungu ndani yangu, siwezi kuugua. Yuko Mungu ndani yangu, siwezi kuaibika. Unakuwa na hiyo understanding, unakuwa na ufahamu ndani yako. So maisha yakaenda. Okay, kilichosababisha nirudi nyuma ni nini? Nitakueleza. Kama kuna kitu kimenifanya mimi nirudi nyuma kwenye kutembea na Mungu kwa viwango, sio dhambi, ni huduma. Ni huduma. Hakuna kitu kinachotafuna upako kama huduma. Unaona hii nguvu yangu, hii nguvu ya Mungu nilionao huku ndani. Yaani wewe mpaka umekuja wewe, kuna namna nguvu yangu imehusika wewe kuja hapa. Yaani umeruka makanisa mengine ukasema hivi naenda kwa mtumishi. Maana yake upako huu ulionao unakuvuta wewe, unakuja hapa. Imefika Jumapili unasema hivi naamka, najiandaa, naenda kanisani. Nini kinahusika? Nguvu ya Mungu niliyobeba mimi inakuvuta wewe, unakuja hapa. Si ndio? Kuna muda mimi nakuombea wewe, una taarifa, nakuombea. Baada ya kwenda kuomba kwa ajili yangu mimi mwenyewe, nakuombea wewe. Kwa yule muda ambao nilikuwa nautumia kumwambia Mungu jaa ndani yangu, inabidi nimwambie Mungu badilisha maisha ya Ernesto, badilisha maisha ya Tina, badilisha maisha ya Veronica, badilisha maisha ya Joseph. Haya maombi nao yaomba haya. Nitakiwa nijiombee mimi mwenyewe, lakini sasa inabidi nikuombee na wewe. Unaelewa? Nikuulize swali moja. Ukiwa na hela ukiwa peke yako na ukiwa na hela ukiwa na watoto, wapi unatumia zaidi? Ukiwa na watoto. So kuna namna nimetembea na Mungu kwenye viwango ambavyo kama nisingekuwa na huduma leo hii tungekuwa tunaongea kitu kikubwa cha ajabu sana. Pia mnafahamu Nabii wa Morogoro, mnamjua? Mnamjua vizuri? Tuko kule Kilimanjaro kule, ameniambia hivi, shika mic nenda kasalimie. Nimeshika microphone, nimepanda madhabahu, nimeanza kusema Bwana Yesu asifiwe. Watu walianza kupiga makelele, sijui waliona nini huko madhabahuni. Niko hapa mbele naanza kuzungumza, nashangaa prophet anapanda huko juu kwa kasi. Pale kwake kama amewahi kufika kule Kilimanjaro. Amejenga ngazi. Kwa hiyo huko ni vyumbani, kuna vyumba viko huko chini alafu kuna hall. Kwa hiyo alikuwa ameingia huko chini. Niliposema Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku njema ambayo Bwana Yesu ametupa, kila mmoja alikuja na shauku yake na maneno mengine ambayo siwezi kuyakumbuka. Ile ule mlipuko Wa upako uliokuwa umetokea pale, nguvu ya Mungu iliyojaa pale, watu wakaanza kushangilia kana kwamba wameona kitu cha ajabu. Ikamfanya nabii akatoka, kuna nini huko? Nabii akapanda kwa kasi, alipofika akachukua mic, akamwambia Mungu akubariki sana. Ile ilinikata ile. Yaani nikasema, najiuliza jamaa amehofia nini? Jamaa ameona nini? Hii inaniambia kitu kimoja, tuna nguvu ya Mungu, watu wa Mungu kubwa. Lakini unajua inaishaishaje au inapunguaje? Kwa sababu ya watu tulionao. Sasa hivi kwenye moyo wangu huku kuna matobo fulani ameniumiza, tobo ameondoka, ameniacha na maumivu. Yeye ana amani, yeye ana furaha zake, si ndio? Kwa mfano wewe Ernesto ukija kwangu nikakupenda, unajua upendo unauma, eh? Nikakupenda na nakupa nafasi kwenye moyo wangu. Kwa siku ukinikosea mara nyingi unaniumiza moyo wangu. Ukiondoka unaacha gepu kwenye nini? Kwenye moyo wangu. Kidonda. Kwa hiyo mpaka nijitibie kidonda kipone nikusahau. Kwa sababu sio kama nakukumbuka kwa ubaya, nimekupenda, ni mtu wangu na tayari uko kwenye moyo wangu. Kwa hiyo mpaka uondoke kidonda kipone, nimetumia muda. Kama ungekuwa uko vizuri, unanisikiza vizuri na unatii, nisingekuwa na kidonda. Maana yake hii nguvu ambayo natumia kujiuguza, ningekuwa natumia kwenye nini? Kwenye kuomba, kwenye kumtafuta Mungu zaidi. Na hapo ndipo tunapokwama. Sasa kama tunataka tutembee na nguvu ya Mungu au na upako kwa kiwango kikubwa namna hii, unajua nini kinatakiwa? Inabidi Tinda wewe nikufundishe namna ya kusimama wewe mwenyewe. Ujue namna ya kumtafuta Mungu wewe mwenyewe. Nikupe kanuni. Nimfundishe Veronica, nimfundishe Ernesto, nimfundishe Jose, nimfundishe mama mchungaji. Wote niwafundishe mjue namna ya kumtafuta Mungu. Kwa hiyo nikisema tunaenda kuomba mbele za Mungu, tunaomba Mungu atupe muonekano mpya kiuchumi. Kwa hiyo nikisema tunaenda kuomba, unajua haishii hapa. Ukiwa nyumbani kwako huko unafunga na kuomba, Baba nibadilishie uchumi wangu katika jina la Yesu. Badilisha uchumi wangu e Bwana katika jina la Yesu. Badilisha uchumi wangu e Bwana. Kwa hiyo sina haja ya kukuombea tena, kwa sababu tayari unajua ni kuomba wewe mwenyewe. Nyinyi ni mashuhuda wakubwa tu. Walikuja watu wameparalyze hapa na gari, walitwa na gari, lakini Mungu aliwaponya hapa hapa. Tuliruka sana hapa. Mnakumbuka watu wa Mungu wengine? Mama, mnakumbuka? Tunaruka hapa, watu walioparalyze, Mungu anaponyea hapa hapa. Huo upako umeenda wapi? Watu wenye HIV wameponea hapa. Huo upako umeenda wapi? Imagine niko hapa. Unakumbuka siku moja niko hapa kwenye mkesha, nawaambia tu naona msiba. Asubuhi, alafu nataja kabisa na msiba ni nani anakufa. Asubuhi msiba kamili. Hii nguvu imeenda wapi? Au hii nuru au uwezo umeenda wapi? Haujapotea, upo, lakini kwa nini haujawa activated? Kwa nini haujawa active? Kwa nini haufanyi kazi? Kwa sababu tayari unagawanyika. Nimwombee Tina asimame katika Bwana, nimwombee huyu asimame katika Bwana, niombee kazi ya Mungu, nitafute fedha kwa ajili ya ujenzi, nitafute fedha kwa ajili ya vyombo, mara tayari na ndoa nayo inakukamata. Mambo ni mengi, unajikuta unashindwa kwenda kwa spidi. Watu wote wenye upako mkubwa, fuatilia, wana watu wanaobeba kiuchumi. Fuatilia. Yaani kwa mfano sasa hivi unaona mimi hapa hivi, Niko vizuri, nafundisha na Mungu vizuri, sina hela. Hebu waza nini na watu wanaoniambia hivi, prophet, usiwaze chochote kuhusu mambo ya huduma, yani ujenzi, sijui nini, usiwaze chochote. Wewe baki na kitu hiki kimoja tu, tuletee Mungu basi. Unadhani mziki wake utakuwaje? Maana yake kuanzia ujenzi nisiwaze kitu, vyombo nisiwaze kitu, chochote nisiwaze kitu. Maana yake mimi nakaa tu kwenye magoti namwambia, je, Mungu, nipe mkate wa siku ya leo, nipe mkate wa siku. Kwa hiyo nikikuletea chakula hapo kikila, unashiba na kina. Kwenye mambo ya rohoni ndio sehemu pekee unaruhusiwa kuvimbiwa. Kwenye mambo ya nini? Ya rohoni ndio sehemu pekee unaruhusiwa kula ambako ufanyeje? Uvimbiwe. Kwa hiyo ungekula mavyakula magumu ambayo huwezi kuyapata popote. Siku moja tena akaniambia kitu, unajua prophet, kitu ambacho mimi nimekiona kwako tena huyo hapa. Hata kama mtu akienda kanisa gani, kama ameshakukaa na wewe, mahubiri yako yanamjia kwenye kanisa la watu. Yaani mtu kwenye kanisa la watu, mtumishi anafundisha pale, lakini mahubiri ya Prophet Dennis yanamjia kwenye masikio yake huko ndani. Kwa nini? Maana kuna namna ameathirika, ameshakula vya rohoni. Kwa hiyo akidanganywa, kuna sauti ya prophet anamwambiaje? Huu ni uongo. Kwenu hamjajifunzaga hivi vitu. Pale pale hata kama anasema amen ni hapa, lakini huku hatuko hivyo. Hiyo ni sauti ya nani? Ya Tina. Si ndio? Lakini hata nimekupa nafasi, nimekwambia jaribu, nenda fuatilia watumishi wa Mungu wengine, atakufundisha ujitegemee kiroho, usimame mwenyewe. Leo hii mnamuona Pastor Vuma anaenda kila sehemu na kila kitu. Kuna nguvu inayompeleka kule. Unajua ni nguvu gani? Uchumi. Uchumi. Watu wanaompa hela kumsaidia kufanya makongamano wote wanyamaze kimya, wakae pembeni, abaki peke yake. Unadhani ataweza kufanya makongamano? No. Unamwona Mwalimu Kasiki kila siku, kila mkoa, unadhani ile ni hela yake? No, watu wanachanga, hata ukienda hapo unapewa fomu ya kuchanga. Unachanga. Kwa hiyo unachotaka kusema nini watu wa Mungu? Tufikeni hatua tukuze shauku ya kumjua Mungu zaidi. Amen. Kwa hiyo hii nakuabudu wewe tu ikaniletea hayo makumbukumbu mengi, na ndio maana nimechelewa kufika kwa sababu nilikuwa najaribu kuongea na Mungu vitu fulani fulani, na hatimaye tumefika hapa. Amen.
Kuwa aina ya mtu ambaye watu wanamheshimu na watu wanamtambua. Kuwa mdada, kuwa mkaka, kuwa mama ambaye kwenye jamii yako watu wanakujua. Unajua kwenye maisha kila sehemu kuna mtu ambaye watu wanamheshimu na watu wanamhofia na watu wanamuogopa bila mwenyewe kujua. Kwenye kila sehemu. Yaani kwenye mtaa kuna mtu unamuogopa aidha kwa sababu ya uchawi wake au kwa sababu ya vyovyote vile, au kwa sababu ya uchumi wake, kwa sababu ya vyovyote vile. Kwenye maisha shuleni huko kuna dada mmoja wanaume watahangaika kwingine, lakini dada hawamgusi. Kwa nini hawamgusi? Wanamjua huyu ni mtu wa nini? Wa msimamo. So kuwa aina ya mtu ambaye watu wanakuhofia. Nitakupa ushuhuda mmoja. Dada mmoja chuoni alikuwa, sio chuo chetu, ni historia mtu amenipa. Alikuwa ni mtu ambaye anampenda Mungu sana, kiwango ambacho watu walikuwa wanajua yule dada anampenda Mungu. Kwa hiyo wakaka wakawa wanaenda kutongoza wadada wengine, lakini yule dada hawaendi kumtongoza. Kwa nini? Wanajua. Sasa siku moja yule dada akawa anaishi maisha yake anampenda Mungu, anaishi maisha yake anampenda Mungu. Wanaume tuko hivi, tukijua wewe uko serious na Mungu, tunakusaidia kuwa serious na Mungu. Tukijua wewe ni mtu wa hovyo hovyo, tunakutumia, alafu tunaambia na wenzetu kwamba mbona fulani mwepesi. Hujawahi kusikia wanaume akisema hivi, pale nishapita. Hujawahi kusikia? Kwa hiyo wanaume wako hivi, akijua hivi Sister Joy ni mwepesi, atakutumia yeye, akimaliza anaambia na wenzake kwamba mbona yule maharage ya Mbeya. Si ndio? Lakini pia akijua wewe ni mgumu, anaambia wenzake kwamba atakayetembea na fulani, huyo jamaa tunamkubali. Wanaume wako tayari kuchanga, kukuwezesha ili utembee na mtu ambaye wao wamemshindwa. Just imagine that. So wanaume wakijua uko serious, wanakusupport kwenye nini? Kwenye userious wako. Wakijua wewe ni wahovyo, wanakusaidia kuwa wahovyo zaidi. Ndio kanuni ya wanaume. So huyu dada alikuwa anampenda Mungu sana. Alikuwa anampenda Mungu kweli kweli. Kwa hiyo wakaka wakawa wanamizana, dada fulani aisee, dada fulani aisee, wewe dada fulani aisee. Siku moja wewe dada akaona, mbona kama nimempenda Mungu sana, nimemtumikia Mungu vya kutosha, lakini mbona kama Mungu hanisaidii? Mbona sioni mabadiliko? Mimi naamua kwenda klabu. Kwa siku hiyo akaamua kwenda klabu. Akajiandaa vizuri, akaongea na shoga yake, akamwambia shoga yangu niandalie nguo ya nini? Ya kuvalia wapi? Klabu. Dada yake, shoga yake akamwambia kweli, jamani kweli, umeamua hivi? Akamwambia ndio nimeamua. Skola, umeamua? Akamwambia nimeamua kweli. Skola nimeweka tu, hakuwa anaitwa Skola. Umeamua kweli wewe hivi? Akasema ndio. Nimeona naomba, nampenda Mungu, nimejizuia na vitu vingi, lakini mbona sioni tofauti kubwa na mimi kati ya mimi na nyie. Mdada akamwambia, wewe unasema nini wewe? Umesema kwamba sisi tukiumwa wewe ndio unatuombea humu ndani. Umesema kwamba sisi tukipata matatizo ndio unatusaidia humu ndani. Wewe ukiwa sawa na sisi, nani atatusaidia? Mimi siko tayari kukupa nguo ya kwenda klabu. Nimekuambia watu wakijua uko serious wanakusaidia kuwa serious zaidi. Watu wakijua ni wahovyo wanakusaidia kuwa wahovyo zaidi. Kwa mdada akamwambiaje, mimi huyu nikupe nguo ya kuvaa kwenda klabu, wakati tukilipuka mapepo wewe ndio unatuombea. Haya, ukiwa sawa na sisi, tukipata na shida nani atatuombea? Mimi siko tayari. Mdada akavaa nguo zake za kawaida akaingia klabu. Yuko pale ameketi, kaka fulani akamwona akasema, jamani huyu si fulani huyu. Niliimba jina la Skola hapa. Si huyu si Skola huyu. Anafanya nini hapa? Mkaka akaenda hapa akamwambia, Sister Skola unasubiri nini hapa? Akamwambia nimeamua kuja club leo. Akamwambia kuja club kufanya nini? Aliona nataka mimi angalau nichangamke ninunue pombe. Akamwambia toka hapa bwana wewe, unataka kutuharibia, unataka kutuletea laana sisi. Jamaa akamshika, akamrudisha, akatafuta boda boda akamlipia, akamwambia rudi nyumbani na hela kula hii kale chakula, rudi nyumbani. Dada akarudi nyumbani akiwa na aibu kweli kweli. Kwa maana kumbe watu wananifuatilia kiasi hiki, kumbe watu wananikubali kiasi hiki, kumbe watu wanatamani kuishi maisha ninayoishi, watu wanashindwa. Kuanzia siku hiyo dada akaamua kuwa serious na Mungu kwa viwango vikubwa sana. Point yangu ni nini? Hata wewe kuna watu wanakutazama hawakuambii tu. Yaani kuna watu wanakusoma tu. Tuone safari hii vipi ataendelea na Mungu? Amevuka na hapa, hajamwacha Mungu. Jumapili ameenda kanisani, ndio ameenda. Ha, huyu naye ana moyo mkubwa. Jamani, pamoja na majanga yote aliyoyapata, amefiwa, amepatwa na hiki, amepatwa na hiki, bado kanisani ndio. Siku ukiwaambia hivi, namwacha Mungu, huumii peke yako, unaumiza wengi. Kwa sababu kuna watu ambao walikuwa wanakuangalia wanapata courage, wanapata moyo wa kusonga mbele. Haleluya. Sio usijidharau. Yaani hivyo ulivyo na kila namna unavyoonekana, kuna watu wakikuangalia wewe wanaona mtu wa maana. Wewe unajiona wahovyo, wao wanakuona mtu wa maana. Acha kujidharau, acha kujipuuza. Ni wewe tu unajipuuza, lakini watu wanaokujua wewe, wanaotamani kuwa kama wewe ni wengi. Nikuulize swali moja, yule dada ambaye anadanga na wewe ambaye udangi, unadhani yeye akijiona yeye na yeye anajiona ni mjanja kuliko wewe? Mdomoni bado anaweza akajifanya ni mjanja kwa sababu ana vihela hela, si ndio? Ana connection, lakini moyoni huko anasemaje? Hiki ninachokifanya sio kizuri, sio sahihi. Natamani ningekuwa kama fulani. Amen? Amen? Usijipuuze. Umenielewa vizuri?